Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaweza kuwa kwenye mahusiano na usijue mahusiano hayo yanahusiana na kitu gani, ila Hanifa pamoja na Othman maarufu kama Patrick Kanumba pamoja na Jennifer Kanumba, wao wanaelewa mahusiano yao yanahusiana na kitu gani. Huwezi amini, katika simu ya Patrick amemsave Jennifer kama Hani, alafu katika simu ya Jennifer yeye amemsave Patrick kama Lifetime.
Jennifer, umemsave vipi Patrick?
Lifetime.
Lifetime. I like Patrick, umemsave vipi Jennifer?
Yeah.
Honey.
Amemsave honey.
Wakati wewe ukiseviwa Juma Chipsi au Juma Vocha, na wewe ukimsave mwanadada wako kama Amina Mchepuko au Shakira Mchepuko, wenzenu wameseviana hivyo lifetime pamoja na Hani. Maana yake nini? Hani ni asali, si ndio hivyo? Kwa hiyo asali wa moyo wake Jennifer ni asali wa moyo wa Patrick. Ebane, mambo yametaradadi. Kuna watu wanaseviwa kutokana na maeneo ambayo watu wamekutana. Mkikutana, let's say mmekutana Buza, unamsevu Hamina wa Buza. Mmekutana sijui Yombo kule Tarakea, unamsevu fulani wa Yombo. Mmekutana Nairobi, unamsevu fulani wa Nairobi. Ila wenzenu ndio hivyo wanaseviana mahani ma lifetime. Ebana, uje upekue vizuri simu ya mpenzi wako, unaweza kukuta jina ambalo umeseviwa, da, ukitazama unaweza kujikuta unalia mwenyewe. So it's better chukua simu ya mpenzi wako, kagua pale uone umeseviwaje. Usije ukawa umeseviwa sijui Mwajuma ndara ndefu alafu na wewe unafurahia tu hapa. Chukua simu yako uangalie kama umeseviwa pia na wewe lifetime au hani, basi piga kelele. Piga kelele kwa fulani yake wewe. Ebane, story ambazo right now zinaendelea mitandaoni ni kwamba Jennifer pamoja na Patrick washaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni story ambazo zinaendelea mitandaoni right now, ila wao wenyewe wanaendelea kusisitiza kwamba mahusiano yao ni ya kikaka pamoja na kidada, sio mahusiano ya kimapenzi. Huenda ndio kauli ambazo walikuwa wanatumia zile zile kina Benas pamoja na nani. Unajua kipindi kile walikuwa wadogo sana, lakini sasa hivi wameshakuwa wakubwa na huenda umri wao hawaruhusiwi kabisa kuweka mahusiano yao hadharani, waseme kwamba mimi ninatoka kimapenzi na fulani, mimi natoka kimapenzi na fulani. Wakirudi nyumbani watatembezewa bakola ambazo hawajawahi kabisa kuzitegemea, kwa sababu wote wanaishi na wazazi wao na vitu kama hivyo. So kama unaishi kwa wazazi wako alafu unaweka mahusiano yako mitandaoni, naanza kushauri mzazi wa kila mtu atembeze bakola. Mimi na ukubwa wangu wote up to now sijawahi kumwambia mama yangu kwamba na mahusiano na mtu fulani, ever never. Wewe huenda unaishi kwa wazazi wako alafu unaweka mahusiano yako wazi hadharani kabisa, kila mtu anayajua. Mzazi wako ambaye anakulipia ada katika chuo au shule akisikia taarifa hizo, bakola ambazo utatembezewa hutaamini macho yako. So huenda Jennifer pamoja na Patrick hawataki kuweka wazi mahusiano yao, wakiogopa wakirudi nyumbani watatembezewa bakola ambazo hawataamini, ila huenda wana kwichi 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 kwichi. Patrick anamkaza kamba za viatu Jennifer, na Jennifer design fulani kama anananilio. So ni habari ambazo right now zinaendelea sana mitandaoni, lakini hatufahamu kama ni kweli au sio kweli, ila wao pia wanaendelea kuonyesha dalili za kutoka kimapenzi. Unajua siku ya jana ilikuwa ni siku ya mfano kuzaliwa kwa Jennifer. Patrick akatumia ukurasa wake wa Instagram, anaitwa Othman Jaidi, akaposti picha ya kwanza akaandika I love you. Alimpost Jennifer akiwa amewaka kweli kweli na kinguo ambacho amevalia kama unavyokiona, akaandika I love you. Alafu Jennifer akaja kujibu pale katika sehemu ya comments kwamba what did I do to deserve you? I love you now and forever, best friend, lifetime and the best brother ever. Akaweka emoji ya kopa na emoji ya mtu kama ameinua mikono juu hivi, yani amesarenda, amesalimu amri kwamba jamani, nifanye kitu gani ili kudeserve you ni kama kuridhisha wewe. I love you now and forever. I love you now and forever. Jamani, nitakupenda kuanzia sasa mpaka milele. Ila akasema eti best friend, you are a best friend lifetime and the best brother ever. Jamani, wanajua kutuzuga hawa. Ila wewe Jennifer wewe. Alafu kuna posti nyingine, Othman Jaidi maarufu kama Patrick akaposti tena na kuandika, aliposti wakiwa wote, then akaandika hey birthday dear sister, my best friend, ishi sana mama. Akamtag pale Hanifa. Sasa Hanifa akaja kusema I love you, akika emoji ya kopa. Jamani.
Hawa watu wanatuchezea karata gani hawa? Unaweza ukaona hapo wewe mwenyewe, unahisi ni ukaka na dada kweli au kuna kitu ambacho ni extra zaidi? Kichwa kinauma kwa sababu ya kutafakari hizi SMS ambazo wanatumiana, wanaandikiana, not SMS ambazo wanatumiana, huenda huko kwenye ma SMS ambayo wanatumiana ni mambo makubwa zaidi, ila right now hiyo kaka na dada wao kidogo unanitatiza, nashindwa kuelewa kitu gani hasa kinaendelea kati ya Jennifer pamoja na Patrick. Eti kwa mfano huenda ungekuwa mtaalamu wa mambo, ni mtaalamu wa mambo tayari. Unahisi Jennifer pamoja na Patrick, je, ni kweli wako kwenye mahusiano ya kimapenzi au wako kwenye mahusiano hayo ambayo wao wanatujuza kwamba ni ya ukaka na dada? Unahisi je, isije? Je, ni kweli au basi ni kaka na dada? Just drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Ila mimi kidogo napata mashaka huku kuseviana lifetime na honey. Ebane, napenda kujua, hebu niambie, kuwa mkweli tu hapo chini kwenye sehemu ya comment. Wewe umeseviwaje na mpenzi wako, mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, kakusevuje? Kakusevu Kigagula, kakusevu Hani kweli kama Patrick alivyomsevu Jennifer, kakusevu Lifetime kama Jennifer alivyomsevu Patrick, kakusevu My Forever Bye, kakusevu wangu wa kuzikana, au kakusevu Mwajuma Ndara Ndefu, au kakusevu Kajakafwire wa Buza, au kakusevu Buzi wa vocha. Maana kuna wadada wengine anakuwa na mwanaume wa kumpa vocha, anakuwa na mwanaume wa kulipa kodi, kupe rent ya nyumba, anakuwa na mwanaume pia kwa ajili ya matumizi yale ya kupakapaka zile nini vipodozi, awe mweupe na vitu kama hivyo, mwanaume wa kumnunulia mambo hayo. So kila mtu anajua the way ambavyo ameseviwa katika simu ya mpenzi wake. Kama hujawahi kugundua, hebu jaribu kushika simu ya mpenzi wako alafu angalia pale kakusevuje. Unaweza kukuta kakusevu jina ambalo ukiliangalia unaweza kukaa mwenyewe na kuanza kulia lia lia pale pale ulipo. So it's better uangalie simu ya mpenzi wako kakusevuje. Lakini wengi wetu najua kabisa kama mtu ni mpenzi wako na unakutana mara kwa mara, utakuwa kabisa unafahamu mpenzi wako kakusevuje. Hebu niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, unahisi mpenzi wako kakusevu kwenye simu yake kwa jina gani? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, Mr. MI himself. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinomanoma. Na kuacha na baadhi ya picha za Patrick au Othman pamoja na Hanifa maarufu kama Jennifer. Bye bye till the next time.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.